وما أنزل وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من وبالآخرة وما هم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العلي العظيم.
Wa alaikum salam mke wangu. Alhamdulillah. Unaweza kukaa mke wangu.
Mbona tabasamu sasa hivi mume wangu?
Mke wangu, kuna haya moja nilikuwa naisoma hapa ya hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio imenifanya mimi kutabasamu kiasi hiki. Karibu
Sawa, ulihitaji ule nini jioni ya leo?
mke wangu, chochote utakachokipika mimi nitakiridhia na siwezi nikakipinga. Sawa?
Sawa mume wangu, ila mimi ningependa nikupikie chapati na chai maziwa.
Yaani kama ulikuwa kwenye akili yangu mke wangu, mimi kama nilivyosema hapo awali, chochote utakachokipika mimi nitakula, siwezi nikakupinga mke wangu.
Sawa.
Pia mke wangu, mimi natoka kidogo, kuna sehemu ninakwenda. Kwa hiyo ninaomba nikuache mara moja.
Sawa.
Baadaye.
Subiri kidogo.
Naam.
Unajua kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi sana yanatokea.
Ndio mke wangu.
Sasa inakubidi uwe makini sana. Unapokwenda usichelewe kurudi.
Hakika namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mwanamke mwema katika maisha yangu. Hakika umekuwa ni mwema sana kwangu. Haujawahi kuniongoza katika mabaya. Siku zote unaniongoza katika yaliyo mema. Na Mwenyezi Mungu akubariki. Na mimi ninakuahidi mke wangu, nitakuwa makini huko ninakokwenda. Sitoweza kukuangusha kwa jambo lolote lile. Sawa? Haya mke wangu, baadaye. Na wewe hapo ubaki salama, sawa? Haya mke wangu. Unajua wakati meseji yako inaingia tu kwenye simu yangu, tutututu, nikashtuka kwanza. Niliposhtuka nikakuuliza we nani? Ukanitajia fulani. Sasa nikasema huyu fulani kwa nini ananipatia majibu wakati wa mwezi wa Ramadhani kama huu? Kwa nini? Lakini kwa sababu nilikuwa sina subira, nikasema ngoja nije tuonane mimi na wewe.
Oh, yani hata usijali.
Eh.
Yaani mwezi wa Ramadhani hauwezi ukasababisha mimi nisikupe jibu wewe.
Mm. Mm. Eh. Lakini nikuulize swali kwanza. Wewe unajua mimi nimefunga, nipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wewe kwa nini umenikubalia katika mwezi huu mama? Eh?
Hata usijali.
Oh, oh.
Yaani mimi niko pamoja na wewe.
Eti eh?
Eh.
Oh, unanitekenya.
Yaani popote pale mimi nitakuwa nipo na wewe.
Eti eh?
Kwa usijali kabisa kuhusu hilo.
Eh. Unanitekenya. Unajua, ngoja tu mimi mwenyewe nikwambie ukweli.
Mm.
Unajua kufunga sio kwamba ndio inamaanisha kwamba ndo tusitoke toke hivi.
Mm. Mm.
Hata mwenyewe kwanza, kwani kufunga kitu gani?
Eh, yani kutoka ni lazima, tunatoka tu out, tunakaa, tuna spend afu tunarudi.
Eh, mama. Umeona eh?
Eh.
Hata mimi mwenyewe kulikuwa kuna haja ya kufunga. Eh? Nimefunga tu kwa sababu ndio hivyo tu, unajua eh?
Ah.
Lakini kulikuwa kuna namna. Hakuna mambo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Au umefunga tu kwa sababu ni dini.
Hiyo nalo neno.
Unajua kufunga kitambaa nao.
Mke wangu huyo, si unajua bado mbichi mbichi yule.
Mm.
Lakini ndo sisi haturiziki, tunabidi tu tupite kidogo njia za siri huko kama na hivi.
Sawa. Mimi sina shida.
Sasa kwa hiyo nikikwambia kitu chochote kwa sasa hivi upo tayari?
Yaani haina shida kabisa. Yaani mimi nipo tayari kwenda sehemu yoyote ile unahitaji wewe.
Kweli?
Eh.
Kwa hiyo hata nikisema kwamba twende kule?
Haina shida.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Eti eh? Kule.
Haina shida, tunaenda tu.
Oh, jamani. Wewe unajua mimi nafikiri hapa tusipoteze muda mama, sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo wewe unachagua twende wapi sasa? Tie huku au tupitie hivi?
Hebu tupite huko.
Njia huko unajua, lakini hivi
Naijua.
hakuna mashakupe shakupe huku.
Ah, mashankupo huko. Ila
Wenye macho ya madoido madoido kutudoido doido. Oh, basi twende mama.
Bana. Hapo mtoto uzuri wako bado hauishi. Kila siku nikikuona unazidi kupendeza.
umeanza habari zako eh?
Tatizo una mengi sana kunipatia. Nakupenda. Yaani muda mwingine hata nasikia kero kabisa nikikaa nyumbani. Natamani nimkimbie yule jitu liaje wiki. Bora nimkimbie nije kwako. Nataka nifanye mpango. Lazima nikuweke ndani. Huu mwaka natamani ishi hii Ramadhani tufanye mambo ya ndoa. Unajua yule wa nyumbani yule.
Mm.
Sijui nilimuoa nini, mkulia mtemi yule. Hana mahaba. Ye muda wote hii.
Kwa hiyo vichwa vya kutosha mno.
Vichwa vya kutosha pale, ngumi za kutosha. Sasa mimi mapenzi yani nimeachoka mama. Sasa nikija kwako mimi najilegeza, tunalegea we, nalegea.
Unapiga saluti.
Jamani Ramadhani ishe.
Mm.
Natamani Ramadhani ishe. Leo kesho. Haya nimeichoka. Alafu unajua mwezi wa Ramadhani watoto kama nyinyi na nawili nawili bwana. Shetani sijui ndo muda wake wa kuwanemesha watoto.
Sawa.
Akikukamata yule, akikushika. Unaweza kusema umeshikwa na zila hii.
Ah, basi usijali. Nitakuwa nakuoshaosha. Mhm.
Ndio maana mimi naridhikaga nikija kwako.
Mm.
Mahaba yote napata mama. Umezaliwa Tanga nini? Au Mzaramo? Yaani kwanza mke wangu mimi nimemchoka. Sasa hivi nataka nimpige talaka nikuweke wewe ndani.
Mume wangu.
Ndio maisha.
Mume wangu. Habari kaka. Salama kwema. Mm.
Wewe unatoka.
Hapo unafanya nini?
Unaona mimi nafanya nini? Sisi Waislamu lazima tupite kutoa mawaidha dahwa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, ukimwona mwanamke kama yule ipo vile, lazima jihadi, lazima usimame na kumpa dawa abadilike mwezi wa Ramadhani.
Nisikilize. Yaani unisikilize vizuri na unisikilize kwa makini. Unanisikia? Mimi safari zangu napita kila kitu ndani, kila kitu nimesikia baba. Huoni aibu? Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unafanya mambo ya vichochoroni mume wangu. Huku sikuaibishana, sio unaibisha dini lakini nini hiki unafanya hapa? Unafanya nini? Usi muda wako msikitini.
Wewe na mimi nani anajua dini? Wewe na mimi. Eh? Uislamu unasema hata klabu zina. Usikaribia hata kuisogelea. Hapo sasa unataka kunifundisha mimi masuala ya dini. Unataka mimi kunifundisha masuala ya uchamungu. Eh? Kwa wewe sheria ya kuswali msikitini amekupa nani? Wewe unatakiwa uswali nyumbani. Nimenunua kila kitu, kuna msala, kila kitu usalie nyumbani. Wewe unatoka wapi? Alafu sasa masuala bwege bwege. Alafu sasa sikiliza. Huu mwezi wa Ramadhani hapo aibu huku mtaani.
Hebu nisikilize.
Mambo mengine.
Nisikilize. Aibu unaitaka wewe. Si unaitaka wewe, sisi ungekuwa msikitini hapa msikitini. Msikitini hapa uchochoroni. Ule unampatia maliza kwa nini usimpatie nyumbani kwao? Hapa. Hivi kwanza
Hivi wewe mke wangu usianze kunifundisha masuala ya dini. Usinielekeze masuala ya dini, mimi ndo naijua dini zaidi yako.
Yule uliokuwepo naye hapa nani? Na hapa unafanya nini?
Sasa kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama sio mavazi kama yale.
Hapa.
Yale mavazi ni mtihani. Sawa, sasa lazima tupate kazi ya kuwaelimisha wale. Wakae vizuri, wavae nguo za stara mwezi huu wa Ramadhani.
Nisikilize.
Takbir.
Nisikilize.
Waislamu, wanawake wa Kiislamu wanasema kusalia nyumbani. Nimenunua msala, nimenunua kila kitu nyumbani. Wewe mbona unahangaika na dunia, unahangaika na ulimwengu? Unachoshindwa kuswalia nyumbani nini? Unaanza kuhangaika hangaika. Mke wa mtu wewe. Utazungukaje zungukaje tu from nowhere away kila time unazunguka zunguka. Unachoshindwa kukaa nyumbani na kuswali nyumbani. Hapo unataka kunipanda saizi kichwani
Mimi nakupanda kichwani.
eh? Majirani, majirani, tatizo majirani. Hapo na ngoja kwanza.
Wewe unanitafuta nini mimi? Unanitafuta nini mimi?
Huu mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo haya mambo yenu ya haya ya kupeana sio manini ndo hapa vichochoroni mume wangu. Hapa kweli. Hivi ingekuntuna wewe. Yaani yake
Ushaanza sasa. Ushaanza mama. Sasa tulia, tulia. Tulia mka.
angana kukure yake.
Nakujua na
Kana ingekuntuna wewe.
wewe.
Unataka nikufanyeje? Unataka nini? Hapa msikitini. Msikitini hapa.
Mke wangu.
Na hapa msikitini.
Haya mawaidha, haya mawaidha.
Hapa si msikitini. Mawaidha hapa barabarani vichochoroni. Kwa nini sipeane mawaidha nyumbani? Kwa nini sipeane mawaidha nyumbani? Hapa.
Lazima kuwa mpole mke wangu. Au majirani, tatizo majirani mke wangu anataka majirani.
Niwe mpole. Niwe mpole. Niwe mpole. Majirani wanahusiana nini na ndoa yangu? Majirani wanahusiana nini na ndoa yangu? Wanahusiana nini wakati unaona walikuwepo? Unatafuta nini?
Kuna mke wangu, kuna mambo mengine
Kuna mambo unataka nini? Unataka nini?
aibu mke wangu,
Aibu unaitaka wewe. Ungelikuwa unataka aibu ungetuliza bibi yako nyumbani. Hapa msikitini hapa. Na yule nani?
yule
Kwa mimi sikulizishi mume wangu, sikutoshi.
mke wangu unanipenda na mimi nakupenda.
Baba sikutoshi, sikutoshi mume wangu, sikutoshi. Basi kama yule mke wako mlete nyumbani tu yote, sikutoshi baba. Sikutoshi. Si ndio? Sikutoshi.
Mke wangu aibu bwana.
Hakuna cha mke wako, mke wako ni ungekuwa unajua mke wako akifanya mambo ya kijinga kama haya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani afanye vitu vya kijinga kama hivi. Una akili wewe? Akili yako nzima?
Basi
Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini.
nakusikiliza vizuri.
Unisikilize vizuri. Vizuri.
Vizuri sana.
Tutakutana nyumbani. Tutakutana nyumbani baba. Yaani nikifika nyumbani umeshafika.
Usijali mke wangu.
Tutakutana. Wewe si unajikuta? Si unaweza? Tukutane nyumbani na nikifika umeshafika. Kwa kitu cha kijinga na mwezi mtukufu wa Ramadhani fanya vitu kama hivi. Una akili wewe? Una akili au nikurudie? Nikurudie.
Nenda tutakutana nyumbani bwana, aibu majirani bwana.
Haya baba.
Wewe uone majirani wamezunguka zunguka wanatuangalia.
Nikifika umeshafika.
Mapenzi ya kikuli haya. Huyu mkuja huyu ana matatizo. Mmeanza majirani. Majirani mmeanza mambo madogo kaanza kupiga deo. Tunamalizana mimi na mke wangu. Huyu mkuli au. Sasa kumchanganya. Anakutoa roho.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Habari za muda?
Kutoka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ninaona unatazama vipindi vya dini eh? Hakika inapendeza sana.
Sasa mume wangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe, lakini kutokana na wewe kuwa na haraka nikaona basi ngoja ukirudi. Lakini kwa kuwa umewahi kurudi, kama kuna uwezekano tuongee.
Na mimi nafikiria hakuna neno mke wangu. Labda nikuulize swali. Hayo mazungumzo ni ya faragha au ni ya kawaida kawaida tu?
Ni ya faragha.
Unaona mke wangu, Mambo yana mahala pake, sehemu pa kuzungumzia, lakini sio hapa. Alafu pia mke wangu, hivi unajua kwamba ni mzuri sana? Yaani kila siku ninapokuwa ninakuona asubuhi ukiamka, hakika unazidi kupendeza zaidi ya juzi. Mke wangu, Mwenyezi Mungu amekuumba. Mwenyezi Mungu amekupendelea kwa kila aina ya sifa. Hakika sifa ziende kwa wazazi wako na sifa zingine ziende kwa Mola wako.
Salamu alaykum mke wangu. Nimekutana na mama Mwajuma pale, kaniambia kanisalimie mke wako. Nikasema basi usijali, atazikuta salamu zote nitaenda kumpa. Vipi, umeshindaje hapa mwana?
Umemaliza?
Mke wangu bado na yale yale.
Umemaliza?
Nimemaliza, niko nakufikishia tu salamu za mama Mwajuma, nakusalimia basi. Ndio hivyo.
Unaona umetembea sana mpaka unakunguta miguu. Nisikilize. Yule mwanamke niliyokutana naye pale mchana wakati natoka msikitini ni nani? Unasoma.
Mimi nilijua tumemaliza tayari muda ule. Sawa. Nilikwambia ukweli kwamba sisi bana maustazi tuna tabu. Umeona? Lazima tupite kutoa darasa. Lazima tupite kutoa nasaha kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yule jinsi alivyo mwenyewe ulimuona, haistahili kutembea mtoto wa Kiislamu au mtoto wa kike kama vile kwa mwezi huu. Lazima tutamanishe sisi wanaume. Sasa nikaona bora nimkalishe, nimweleze ukweli kwamba bana haistahili.
Sasa huko barabarani ulikopita, hiyo njia yote ulikopita, umeenda msikitini umerudi, umeenda sokoni umerudi. Mwanamke alikuwa yeye tu peke yake au mwanaume alikuwa tu peke yake njia nzima barabarani nzima alikuwa wewe tu. Ambaye unaenda kumfundisha. Yaani wewe unaenda kumfundisha yule dada. Mwanaume alikuwa peke yako. Au wewe tu umewekewa macho unaona wengine hawaoni, si ndio? Ulikuwa wewe baba. Wewe tu njia nzima mume wangu, wewe.
Mke wangu, Uislamu unasema kukumbushana, tukumbushane yaliyo mema. Umeona? Sasa inawezekana wengine walimuona lakini hawakuweza kumkumbusha. Mimi nikajitahidi kumkumbusha kwa sababu uwezo alionipa Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mume wangu, mlishindwa kukumbushania sehemu ya wazi. Pale kwa kukumbushania au mlikuwa mnakumbukana? Mlikuwa mnakumbukana, mlikuwa mnakumbushania pale. Kwa nini msingesimama barabarani? Kwa nini msingesimama kwenye nyumba ya jirani mpaka mnaenda kusimama uchochoroni? Ndio mnakumbushana, mnakumbukana. Eti alafu nakusikia kabisa mwenyewe mke wangu sijui mkule kwa mimi kaka yako Mzaramo. Sasa mimi ndo mkule mwenyewe. Leo afe kipa, afe beki mtoto na mpaka uniambie yule mwanamke ni nani? Unasoma? Unasoma?
Unaanza tena tuliyamaliza mke wangu. Mambo mengine saizi watu wasikie huko ndani kila mama watu wasikie.
Uliamaliza na haya? Nisikilize mume wangu, nisikilize. Kama yule mke mwenzangu tuko wawili, baba mlete nyumbani. Si wako? Si mke wako? Kwani upotezee muda watu muda unazamisha kule chochoroni ya nini? Ya nini? Aya hayo mawazo ulikuwa unampatia. Mchana huu wa jua kali. Kama kituo kimembana nganga nganga kimemshika kile tako kimemtu mwenye tako hana kimemshika kabisa. Mnapeana mawaidha barabarani tena uchochoroni bila hata aibu. Hii halijaisha. Yaani kama asali ndio imetiwa nyingi baba haijaisha.
Alafu sasa
Mume wangu.
wewe sasa unataka kunipanda kichwani.
Tena sio kukupanda nitakupanda kweli.
Nakwambia ngoja kwanza. Nakwambia kistaarabu bado unanikazia. Sawa? Unanikazia nini?
Unataka kunifanyaje sasa?
Eh?
Unataka kunifanyaje? Unataka kunifanyaje?
Wewe kaa chini, kaa.
Sikai. Eti unataka kunifanyaje? Unanichukuliaje mume wangu? Unanichukuliaje? Ndio kwa ndacheza. Yaani unanionaje? Unanionaje? Nikuulize. Hebu unaniangaliaje kwanza? Mimi nafanya kuchukua usinipangie.
Hey, sasa. Lazima mipaka iwepo. Mwanamke ajulikane nani, mwanaume ajulikane nani ndani. Sawa? Hebu kaa chini.
Sikai. Tikuikara Tikuikara he.
Wewe
Ngoja kokora tikuikara he. Mwanamke, mipaka kwenye ndoa yangu mipaka. Hiyo sala mipaka iwe mbuzi, iwe nyau, iwe mipaka kwenye swala ndoa yangu baba tofauti. Hii ndoa nililia kiapo mbele ya shehe nimekaa mimi mwenyewe nimetulia tuli. Mungu shahidi, watu mashahidi hakuna kuja kuniambia na mipaka. Mipaka hiyo vipi? Mipaka gani unaitaka? Mipaka gani? Unataka mipaka gani? Niweke sasa nitembee nimekuzingira mwanaume. Niache kufanya kazi zangu za msingi, nishughulike biashara zangu, nishughulike mambo ya kwako. Nikushughulikie na wewe.
Mke wangu.
Mke wangu wewe Nani utaniambia nini? Sema ni nani yule nani? Nani niambie nani? Ni nani? Sema ni nani? Hakuna cha kuja kwanza, niambie yule nani? Nani yule? Yule nani? Ni yule hakuna kama sikia kama unakufa kufa yule nani? Niambie yule nani? Sema yule nani? Yule nani? Yule nani sema? Sema yule nani? Nani? Ngora. Ndiye ngora. Mtaje. Ngora. Akasema sura chikote nicheke.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie mke wangu. Mke wangu, nimekwambia ngoja nikwambie.
Ngora. Era
Ngoja nikwambie.
urasanga sunacha barabara masaka
Basi nikwambie.
Ngora. Mtaje haraka haraka ngora. Ngora.
Nikwambie.
Akasema
Nikwambie basi.
mtaje ngora.
Mke wangu utaniua, utaniua unashuka.
Ngora.
Mke wangu hebu nikwambie.
Ah sumata
Hebu nikwambie basi. Ngoja huku. Hebu nikwambie. Hebu nikwambie kwanza.
Mke wangu, hebu nikwambie basi. Tulia.
Tulia nikwambie. Nikwambie basi. Hebu nikwambie.
Mama, mama, mama.
Basi mke wangu, nyamaza mke wangu. Mke wangu.
Hebu nikwambie kweli mke wangu. Ah, basi tulia, yameisha mke wangu. Jamani, tunachepuka ndio hivyo tu. Sawa. Kipigo hiko nimekipata sijui mwezi wa ngapi vile nilikisahau mimi. Sasa mke wangu, mimi najua kweli nimekosea. Naomba unisamehe, sawa? Vile wanaume wachache tunavumilia. Wewe mwenyewe umeona mwanamke mwezi mtukufu wa Ramadhani ukavaa nguo ya kubana mimi, basi na mimi nikaona nikosee, shetani alinipitia mke wangu.
Mlikuwa mnaenda naye wapi? Shetani akipita kupita mabegi uliacha wapi? Stendi gani wapi?
Pale unaona, baada ya kuongea pale akasemaje, mimi sitaki wewe, si una mwanamke wewe? Nikasema ndio.
Ah, kwa mimi sijasikia. Wewe usimwambie baada ya Ramadhani utamuoa. Kwani mume wangu, kwani unafanya hivyo lakini?
Amna,
Mume wangu mimi nakunyima nini baba? Kuna kitu mimi sikupi.
amna
Sasa mbona tunakoseana adabu mume wangu? Huoni hata haya mume wangu na mwezi huu wa Ramadhani. Kweli? Kweli mume wangu. Mimi sipendi tufanyie hivi, mimi sipendi. Wewe mambo yote unayataka wewe. Wewe ndio unataka. Unashindwa kujituliza. Aya, umetoka msikitini wewe ukanyoka mpaka nyumbani.
mke wangu,
Hizo nguo za kubana mimi ndani sizivai. Sivai. Eh? Sivai.
mke wangu nisamehe.
Mume wangu.
Najua nimekukosea, lakini ni muda wa kukaa kusameheana. Tumetoka mbali mimi na wewe, eh?
Analo unajua tumetoka mbali, si ndio? Yaani makosa ya kipuuzi unayakuza tu. Basi hata bado ungekuwa unafanya tofauti na mwezi wa Ramadhani. Kwani usingekuwa unafanya siku zingine? Mimi ukifanya siku zingine nitakukatalia. Mume wangu, mbona unawaibisha dini yako mume wangu?
Unajua tunashindwa kufanya mdogo kwa sababu saizi hao wanawake ni wanajirahisisha sana. Kenya kidogo tu basi huyu ameingia. Ukigusa hivi kidogo huyu ameingia. Sasa ndio maana tunashindwa kujizuia. Umeona? Sio kama miezi ile wanakuwa wagumu wao. Nisamehe mke wangu.
Wagumu wanajirahisisha saa hizi. Eh? Mume wangu, kwani mbona unakuwa unakosa adabu mwanaume? Mbona una heshima? Upoje wewe? Mbona sio kama wanaume wengine? Eh? Kila siku mimi na wewe tu, kila siku majirani tuchoka mtaa mzima makelele. Ni huyo Muhammad na mke wake ni wao tu ndani, ni wao. Huoni kama tunakera watu? Huoni? Huoni kama tunakera watu? Aya, huko ndani sikia mji mzima umetulia unatusikiza huko ndani. Aya, asubuhi na unatoka kikiriki kukuru msikitini. Aya, si aibu huyo mume wangu. Aibu? Unaona uko sawa? Aya, tumegombana hivi, unatoka sasa kwenye tarawih saa hizi. Si aibu hizo? Huoni kama unamkufuru Mungu? Mume wangu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafanya mambo kama haya? Kweli? Ah, mume wangu sio ustaarabu jamani. Unaiaibisha dini mume wangu, unaiaibisha. Si ukoje vile? Kwani usingesubiri ufanye mwezi mwingine? Kwani usi mwezi mmoja tu? Huyo mwanamke wako anashindwa kusubiria mpaka ukatoka kufunga. Kweli? Usiniangalie hivyo ujue. Unaona kama unataka kufa wakati unafanya mambo ya kijinga. Ha? Yaani kwenye ujinga labda nikodolea mimate ng'ongo ng'ongo unaniangalia kama unataka kufa. Haya maisha unayapenda, si ndio?
Basi hapana.
Ya rigi.
Nataka tuishi kiutulivu tu.
Ugahanchere kabisa ugahanchere. Nkuyoro chengo tema. Nkuyoro chengo tema. Si ndio hivyo nataka? Ndivyo unachotaka ukienda kurudi napiga.
Ukienda kurudi napiga. Ndivyo unavyotaka? Eti ndivyo unavyotaka? Mume wangu, mimi nishakusamehe. Tena nimekusamehe kitambo tu. Kinachotakiwa wewe hapa. Unanisikiza vizuri?
Nakusikiliza vizuri mke wangu.
Sasa ile fusha poa fimbo unisikilize.
Nakusikiliza vizuri.
Eh? Hayo mambo yameshaisha. Mimi nishakusamehe mume wangu. Na nimekusamehe kwa sababu nakupenda tena nakupenda kweli. Sawa eh? Kinachotakiwa mume wangu, wewe ndio kumwomba Mungu wako msamaha. Kosa hilo mume wangu umefanya. Umekosea Mungu, umenikosea mimi pia. Unatakiwa umuombe Mungu wako msamaha. Muda bado, unaelewa? Bado mapema, omba msamaha Mungu wangu. Usije ukajikuta Mungu. Na kama ndio ukiomba msamaha tena usirudie, basi funga yako hiyo ya kweli mume wangu. Si unanielewa?
Ndio mke wangu.
Unanielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Yaani ukitubia hizo dhambi zako. Funga yako hiyo ya kweli mume wangu. Acha mambo yote uliokuwa unayafanya huko nyuma baba yaache. Achana naye yote, wale kama vile upepo. Hawa wanawake wapo tu mume wangu. Si unanielewa?
Kwanza mimi nakupenda wewe mke wangu. Mambo mengine sasa nishaacha.
Niache.
Kuanzia leo natubu kwako. Yaani nakupenda wewe, nitakupenda wewe, nitazidi kukupenda. Kweli kabisa. Basi nenda kaa tena ni nani hiyo kile.
Pole.
Amna. Unasababisha sikia mimi mapozi hayo. Nenda maskani nini.
Poa. Bye.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Jamani, nimeingia chuo cha kike kumuoa mkuli. Nimewacha Waislamu Dar es Salaam, nimekuja kujipiga kwa mkuli. Mtu anapiga judo. Hapa nafanyia mazoezi kwa hapa. Maana mkuli anapiga. Aibu kidogo. Weka hapo hapo.
Mke wangu, unajua katika mwezi huu mtukufu Ramadhani asilimia ya vijana wengi hawajafunga. Na ninakwambia hivi mke wangu kwa sababu ninapokuwa ninakwenda kufanya ibada ninawaona vijana wengi sana msikitini hawahudhurii. Yaani zaidi ya kuhudhuria wazee pamoja na makamo ya chini. Yaani vijana msikitini ni wachache sana.
Ni kweli mume wangu, hilo tatizo sio la kwenu nyinyi tu wanaume, hata sisi wanawake. Asilimia nyingi ya mabinti sasa hivi kama mfungo Ramadhani hivi hawafungi. Sijui ni kwa sababu gani, lakini napokuwa naenda msikitini huwa ni wamama tu, yaani watu wazima.
Mimi naomba nikuunge mkono katika hilo mke wangu, kwa sababu unaongea kitu ambacho ni cha ukweli. Unajua wakati ninapokuwa natoka hapa kwenda kufanya ibada, huko njiani tunakutana na vishawishi vingi sana, hususan kwa upande wenu nyinyi mabinti. Tunakutana na vishawishi vingi sana ambavyo vinatupelekea sisi hata kupelekea wale wenye imani haba kuvunjika. Unaweza ukakutana na binti mtaani kavaa ovyo ovyo, kavaa vibaya, unakuta kavaa kimini, mwingine unaona kabisa mke wangu yupo uchi. Na sisi tunaokuwa tunaelekea katika swala la ibada, unaweza ukapishana naye tu hivi kidogo pap, unatamani ugeuze shingo, ugeuke hata kidogo, muangalie nyuma, lakini kutokana na mimi imani yangu mimi imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, inanikumbusha kwamba hapana, usigeuke, nenda unakokwenda, nenda unakokwenda ukafanye ibada. Hao ni mahibirisi. Kwa hiyo najikuta nakumbuka tu kuna kitu kipo kwenye akili yangu kinanikumbusha kwamba bado natakiwa ni Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hata miezi inayokuja baada ya Ramadhani kuisha.
Lakini mume wangu, siku hizi nawahi kurudi kutoka tarawehe, kweli unakuja msikitini?
Ehe. Unajua siku mimi lazima niende kusoma tarawih. Unajua huu msikiti wa hapa, huu wa hapa jirani yetu hapa. Ustazi wa hapa kidogo anakuwa anasoma mawaidha muda mrefu sana. Sasa inafikia hatua mtu unachoka kusimama, eh? Kwa hiyo sasa hivi kuna mke wangu mimi sasa hivi si swali hapa.
Mimi sasa hivi nina swali hapo, kuna msikiti huko hapo Nyakato kwa saa 8 hapo. Nafikiri unafahamu vizuri eh? Kwa hiyo mke wangu, unajua sababu ya mimi kwenda kuswali msikiti wa hapo Nyakato, pia wanatuharakisha kurudi nyumbani mapema. Unajua ninaporudi nyumbani mapema, mke wangu, wewe ni ibada kwangu eh?
Ni kweli mume wangu, wanaume wengine wanaga kwa wake zao kuwa wanaenda tarawih, lakini sidhani kama kweli wanaenda.
Mm. Ah, mimi mke wangu, mimi siwezi kuwa kama hao bwana. Mimi mke wangu si unajua mimi imani yangu imejaa, imani yangu imebarikiwa na Mwenyezi Mungu toka nilipokuwa mke wangu. Kwa hiyo ni lazima niwahi kurudi nyumbani. Sasa nikirudi nyumbani asubuhi mke wangu kidogo inakuwa mtihani kwa hiyo ni hivyo mke wangu. Sasa vipi leo unapika manjumati gani? Unajua tena manjumati leo. Sasa unajua mimi wako vitu vile vya kulainisha kidogo tumbo wakati wa kufuturu. Hamna neno. Mashallah. Kweli Mwenyezi Mungu amejua kuumba bwana. Yaani mke wangu ni mzuri huyu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Alhamdulillah. Ah, vipi bwana mkubwa ipo huku au?
Naenda kuswali.
Ah, inshallah. Na mimi nimechelewa chelewa kidogo, nitaenda baadaye. Ah, sasa Bi Aisha, unajua kusema ukweli siku zote msema ukweli ndo mpenzi wa Mungu. Yaani bora nikueleze ukweli manake linanikeleketa kila siku. Tena leo mashallah imekuwa jambo la kheri, tumekutana hapa. Bora nikufahamishe ukweli, nikueleze jambo langu la ukweli. Bi Aisha, wewe ni mwanamke mzuri sana. Una kila sifa. Una kila sifa. Sijui ulizaliwa Ulaya wewe, sijui ulizaliwa Uarabuni, eh? Mbegu ya mtume hiyo, rangi ya mtume mashallah. Sasa kinachotakiwa naomba unielewe kitu kimoja. Bi Aisha. Naona moyo wangu umeuvuta, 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 umeuvuta mpaka nashindwa kupumua. Wewe ndio pumzi yangu. Yaani kwa kifupi nakupenda. Kwa mume wako unapoteza muda pale. Unapoteza muda. Mwanaume gani akienda tarawih anachelewa kurudi? Mwanaume gani akienda tarawih ana haraka kurudi? Eh? Mwanaume gani asiyokuwa na stara? Kwa malaya yule. Yaani mume wako mtaani pale pote tunajua kwamba hafai. Unajua anakufuja wewe. Yaani mtoto mzuri kama wewe inabidi uje kwetu. Kuwa unajua mume wako alivyo kicheche, alivyo malaya. Malaya yule. Anazoazoa yani wanawake. Ukienda Nyakato huko anakuambia sijui anaenda nani kwa saa 8, sijui Nyakato kwa saa 8, sijui kwa nani huko, ana wanawake hivi. Sawa? Ukienda wapi huku wapi huku huku sijui huku wanaita wapi huko, ana wanawake kibao. Pale unapoteza muda Bi Aisha. Njoo kwangu. Mimi nina mapenzi ya dhati Bi Aisha. Nakupenda. Yaani naongea ukweli Ramadhani, wallahi mwezi wa Ramadhani naongea ukweli. Nikubalie. Mtoto mzuri anakufuja, anakuzeesha. Huduma gani anakupa yule? Kitu gani anakupa yule? Kwani unamng'ang'ania? Ungekuwa wangu wewe.
Tunza imani yako na imani yako ikutunze, na uheshimu mwezi vizuri, maana hujui kesho yako na leo yako itaisha vipi.
Kwa hiyo ndio naamua kunikazia eh? Yaani maneno yote niliongea mimi unanikazia, sio? Yaani unajiona umepata, kwa hiyo jamaa umepata, yani umepata mwenyewe na atakuacha yule. Na mimi lazima nikupate wallahi, mwezi wa Ramadhani huu, mwezi wa Ramadhani lazima nikupate. Wewe naenda tena, naenda kusoma leo dua nzito nene, na mwezi wa Ramadhani nasikilizwa na Mwenyezi Mungu, lazima nikupate.
Binti, samahani. Hakuna namna. Ah, samahani.
Bila samahani.
Jua naweza nikapata namba yako ya simu?
Bila shaka.
Eh, hapo. Unajua nimekuona mara ya kwanza moyo wangu umevibrate sana. Lakini kiukweli mapigo yangu ya moyo yamenenda mbio. Yani kama vile amepata vibrate. Wewe mzuri. Mzuri kweli. Ah. Mtoto atasumbua jamani, mtuko. Jamani. Huu mwezi mtukufu Ramadhani. Jamani.
Mke wangu.
Samahani kama nitakuwa nimekosea au nimevuka mipaka.
Bila samani mke wangu.
Kuna mambo nayasikia huko nje sio mazuri. Hivi unapotoka hapa nyumbani kwenda msikitini kweli unafika?
Ndiyo mke wangu nafika. Tena ninafika kwa herufi kubwa zote. Kwa nini nisifike msikitini mimi mke wangu? Mke wangu, nina hofu sana na Mwenyezi Mungu. Na sio kuwa na hofu tu ya katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Maisha yangu yote baada ya kukuoa wewe, nina hofu sana na Mwenyezi Mungu. Siwezi wangu nikafanya kitu ambacho kinaweza kikanigharimu katika maisha yangu yote ya hapa duniani. Halafu pia mke wangu, hayo maneno uliyosikia huko mtaani, unajua kikawaida binadamu Mungu amewaumba kuongea, Mungu amewaumba kuona. Kwa hiyo ni haki yao wao kuzungumza, kwa sababu tayari wameshapewa ruksa ya kuongea. Kwa hiyo wataongea chochote kile. Huwezi jua maskini ya Mungu mke wangu, pengine unataka kutufarakanisha mimi na wewe, kutugombanisha tu mimi na wewe. Na ukumbuke mke wangu, wewe hauna muda mrefu kwenye ndoa, haijamaliza hata mwezi ndoa yetu. Kwa hiyo maneno ya watu mke wangu sio mazuri na sio ya kuyazingatia pia. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, mimi nilikuwa tu nakwambia.
Ya, mimi nashukuru sana mke wangu. Siku zote napenda uwe hivyo. Na mimi nakuahidi mke wangu, imani yangu haitoweza kupungukiwa na jambo lile au mtu yoyote yule kuja kushusha imani yangu. Napenda sana kwa kusikia ukiongea na mimi, napenda sana kuninyoosha pale ninapokosea, kunirekebisha pale ninapokosea. Huwa napenda sana. Sawa mke wangu?
Sawa.
Napenda sana kuliona tabasamu lako mke wangu. Yaani kwa uzuri wako mama. Eh? Ah, siwezi kuvuka sana. Asalamu alaikum.
Alaikum salam shem, heli.
Alhamdulillah.
Niambie.
Ah, salama tu.
Eh?
Ah, unatokea msikitini eh?
Natoka msikitini.
Ah, hata mimi vile vile natoka msikitini.
Ah, mume wangu hujamuona?
Ah, sijamuona na nilifikiri pengine mmeenda kuswali yote.
Ah, hapana, mimi leo sikuenda naye.
Ah, basi huenda atakuwa ameenda kuswali msikiti mwingine.
Basi sawa, mkeo wa jambo lakini.
Ah, mke wangu wa jambo ni mzima wa afya kabisa.
Basi sawa shem, ngoja mimi nawe nyumbani nikaandae futari, unajua muda unaelekea.
Eh. Naona kamda kanayoyoma sana.
Basi sawa.
Ah, basi neno neno. Haya haya.
Inshallah Mwenyezi Mungu anajalia mwingi wa rahma, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu.
Ehe. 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 Usimalize maneno, usimalize maneno. Vipi kwanza ndugu yangu? Mbona sijakuona msikitini, ulikuwa wapi? Kinyato kinyato, mimi na wewe hatufichani. Mimi na wewe hatufichani mambo. Eh? Yaani kama unavyoona kiremba na miguu kwa kanda mbili. Ndivyo mimi na wewe tulivyo. Tunafichana toka lini mimi na wewe Kinyato? Eh? Hebu niambie kwa utaratibu mzuri ulikuwa wapi?
Sasa shehe wangu
Eh. Eh.
yule mwanamke yule wa Geita
Yupi huyo?
yule wa Geita alikuwa ananisumbua sumbua sana wa Geita.
Eh, baba nimempata.
Narudi Geita
Eh. Wewe.
yule. Sasa leo alfajiri kaja simu, bwana Kinyato, mimi hapo naingia leo, sio nini palikuwa pale nikasema Zali lementa ndio hivi.
Eh. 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 Lamenta.
Nikasema sasa hapa nikaenda kuswali ikawa mazima.
Eh, bwana.
Leo nimeshinda huko.
Ah, sasa unajua bwana Kinyato, unajua katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani Huu mwezi mtukufu Ramadhani kuna watoto wanakuja wabichi wabichi. Watoto wabichi, wani wanashushwa tena wazuri wa kupindukia, tofauti na miezi ambayo tunaijua si ya nyuma nyuma huku, tofauti na mwezi huu wa Ramadhani.
Wazuri wazuri ndio anaonekana.
Hata sijui kwa nini nakuagaga hivi. Watoto wako nyepe nyepe.
Ni kweli, ni kweli.
Na kibaya zaidi, ukimtongoza mtoto wa kike katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, jibu anakupatia hapo hapo hapo.
Jibu napata hapo hapo.
Akwambii kwamba kesho wala kesho kutwa wala si miezi mitatu wala mwakani. Jibu unapewa hapo hapo. Nimekutana na mke wako. Na mke wako akaniuliza, mume wangu umemwacha msikitini? Mimi nikamwambia kwamba mume wako leo sijamwona msikitini. Akaniuliza kwamba atakuwa ameenda wapi? Nikamwambia, unajua shemeji, misikiti ipo mingi sana. Huenda atakuwa amebadilisha kidogo mandhari ya msikiti mwingine kwenda kufanya nini? Kwenda kuswali.
Kuswali.
Kwa hiyo ndivyo nilivyomjibu mimi. Sasa wewe usio kutoka hapa ukaenda ukayabaranga ukayapakanya pakanya, mimi nitakuwa sipo.
Yule mwanamke mbona anapenda kufuatilia kufuatilia yule.
Sio kufuatiliana, anatunza chake. Nyinyi sio mmebarikiwa nyinyi wote, mmepewa rangi moja. Wewe mweusi, wewe mweusi.
Namvumilia.
Sawa baba? Ehe.
Mimi bwana nashukuru kwa kunistiri.
Ehe.
Si unajua tunafahamiana bwana. Tunafahamiana mimi na wewe lazima
Sana sana sana. Mambo yetu yale.
tusitiriane stiriana.
Lazima. Sasa
Namvumilia hivyo kama anodi.
shozi nigga.
Schwarzenegger. Yeah. Ni wae nyumbani kukazia somo, si unajua?
Haina neno, haina neno.
Si unajua mke wangu.
Na mimi ngoja nimwahi mke wangu. Si unajua mke wangu bado mbichi mbichi eh.
Mbichi mbichi. Watu wanakuwa kwa jicho la pili.
Mimi nitaangalia kwa jicho la sita. Nitanunua hata bunduki. Tena wakae mbali. Hey.
Hatari.
Sio kwa mke wangu yule.
Basi inshallah, inshallah.
Aisha wangu. Wewe. Wewe mzuri wewe. Eh? Wacha wewe. Unajua wewe ni mzuri sana. Eh?
Asante.
Una vigezo vya mimi kukuita wewe mzuri.
Nashukuru.
Una macho mazuri, eh? Una pua nzuri, eh? Una mdomo mzuri. Kiufupi wewe ni mzuri na hata rangi yako vile vile ni nzuri.
Asante.
Hakika Mwenyezi Mungu kafanya kazi kubwa sana kwa kuumba mpaka umetimia. Una vigezo vyote mama. Wacha wewe. Sasa mimi napenda nikushukuru sana kwa ombi nani kwa majibu yako. Maana majibu kwa kweli ulionipatia amenifurahisha sana kijana wa watu. Maana nilikuwa nategemea kwamba nitapewa majibu gani mimi kijana wa watu mimi. Lakini nashukuru sana kwa kunipatia majibu mazuri. Sasa tusiweke muda. Tusiweke mambo yakawa mengi sana. Sawa mama eh? Twende sehemu kidogo. Kuna sehemu kidogo nataka twende hapo. Twende maeneo fulani hivi kidogo mimi na wewe. Kuna roji iko hapo mbele hapo. Hapo maeneo ya Nyasho hapo chini chini hapo.
Nahisi hapa kwa nini mtu anakufahamu na ukifikiria ni mwezi mtukufu. Kwani siende soko mbele mbele Eh.
Eti ila ni kweli unajua muongee kitu cha maana sana. Mimi nipo tayari twende popote pale unapopataka wewe. Ili mradi ninyoshe kidogo misuli. Wanasema kama nikamwage supu ya samaki, supu ya sangara satu kidogo. Unajua sisi tunakaa kwenye ndoa zetu hizi, lakini si kwamba ndo tuna hatuchepuki. Na katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Sasa wewe mimi nikae tu kwenye kichaka kimoja kweli? Itakuwa nadanganya kwa kweli. Kwa hiyo lazima nichepuke chepuke kidogo. Nikajichojo chojo. Wewe namna hiyo mama. Sawa mama. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna namna. Sawa. Sawa mama. Tutaonana masaa eh. Sawa eh? Simu una mkononi eh? Usiweke mezani. Tena mimi nitaaga naenda tarawih, lakini tarawih siendi mama, sawa eh? Nitaaga naenda tarawih sijui saa ngapi hiyo, lakini nitakuja kwako. Haki ya Mungu. Wanawake wazuri wazuri kwenye mwezi wa Ramadhani kama huu, si wa kuacha. Labda sio mimi. Labda sio mimi Muhammad. Mungu atusamee tu bure, sisi waja wake hatuna cha kufanya, utafanyaje? Kuchetuka, kuchetuka.
Wewe tunataka tuharibiane?
Tuaribiane nini? Nimekusubiri nimechoka, nilikuwa nakufuata kwako.
Sasa ungevumilia vumilia huko huko, mimi nakuja.
Masaa yote hayo ulinikalisha.
Kwa sababu hapa nimeaga nenda msikitini hapa Tarawih.
Si msikiti lakini.
Lakini kuswali bana, kuswali kitu gani? Unaona? Wewe mtoto kama unaweza tenda wapi? Huu mwaka huu. Mahaba moto moto. Ndani moto, nje moto moto. Jamani mi.
Umeanza habari zako eti?
Sasa sikiliza. Hapa mimi nataka kwanza, hapa leo sirudi.
Kwa nini?
Sasa tarawih mpaka saa 12 asubuhi nilikuwa natoka.
Basi sawa, mimi sina pingamizi.
Hapa mama, tutazunguka baa zote tunazozijua hapa mjini. Yani hapa leo sirudi.
Basi sawa, ngoja nikutengeneze.
Tunazunguka baa zote. Mtoto wewe. Wewe mtoto unanijuliaje wewe? Acha wewe, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Tutazunguka loji zote, tutafikia loji moja hapo kati, tunalala mpaka asubuhi, tunakula mambo yetu, kujimwaya mwaya, kujiachia.
Mke wangu, baada ya kumaliza kuswali, tafadhali naomba tuongozane kwa pamoja leo. Maana nina hamu sana kuongozana na wewe leo. Sawa? Haya. Mimi nafikiri ndio ushatuacha. Tuondoke tuwae, sawa? Lakini uko sawa? Kweli? Usinifiche kitu. Sawa? Kwa hiyo tujikite sana kwenye ibada, mke wangu, kwa sababu ibada ni kila kitu. Na mimi nitakuhakikishia kwamba hata baada ya Ramadhani nataka nifanyie kitu kizuri sana ambacho kitakuwa ni kama zawadi yangu kwako.
Maziwa hapa bei gani?
1500.
Na hapa?
5 1000.
Na hapa hivi? Basi nipatie 1000. Habari? Salama. Naomba unga ngano nusu. Sawa na mayai mawili.
Mke wangu,
Karibu chakula mume wangu.
asante sana. Yaani kweli unaniwezea. Si kwa matashtiti haya, mahanjumati haya mama. Eh? Hapa maziwa. Yaani kile ambacho nikitaka mimi ndo. Mashallah jamani. Ah, nawe karibu pia.
Asante.
Haya, tuanze kula. Kula mke wangu. Naomba ujitahidi kwenye kula. Wewe ni mvivu sana eh? Nimeshajua. Si mimi ndo nimekudekeza mama. Wacha. Wacha.
Nipige na kisi kidogo eh. Wow. Kula mke wangu, kula, kula. Mke wangu wewe kula. Tena jitafune mama. Mimi mume wako nipo kwa ajili yako, sawa eh? Jamani. Mke wangu kidogo kidogo. Mimi nakujua wewe mvivu wa kula. Nikikuacha nikaanza kujitafuna mwenyewe peke yangu hapa, najua kabisa wewe utakula. Nakufahamu vizuri mke wangu. Kidogo sawa. Kidogo. Uwe mtoto. Kidogo jamani eh? Mtoto wangu ah. Kidogo basi. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo kidogo sawa. Ewa. Vizuri sana mke wangu. Unajua mke wangu, hakika wewe una sifa za kuitwa mke. Na hili neno ni kila siku nakwambia. Sasa mke wangu, kwa kuwa mke wangu kula ni ibada, tule kwanza, alafu mambo mengine yatafanyaje? Yatafuata. Sawa mke wangu eh? Tujitafune mama.
Sasa wewe sikia. Yaani naona nimekutongoza kistaarabu, hutaki kunielewa. Sawa? Sasa yani wewe natumia ile ya nini ubabe? Kama hutaki kwenda kwa miguu. I say, bege na kuhusu. Mama tembea twende ghetto.
Siendi
Sasa mimi mwenyewe muuni yani ile bangi ile isavuta yani. Au unanionaje yani? Yaani kila mtu alishanishindwa kama dini yenyewe tu yani. I say, sitaki kujaza hapa watu.
We.
Ustazi vipi mwana unataka kuniharibia mambo yangu wewe? Hapo na mwanangu unazingua, hebu pita uende bwana. Vipi kwani? Mwanangu pita wana watu tuna mambo yetu wewe vipi?
Mwanako baba yako mshenzi mimi.
Au sio stars? Na mwezi wa Ramadhani unatukana kabisa yani. Eh?
Kuna kipindi nafikia mtu inabidi aitunze heshima yake. Na pindi wewe.
Ungekuwa na heshima ungepita. Unakuaje mtu wangu?
Eti. Kwa hiyo nipite, si ndio?
Una pita uende zako bwana. Mimi si unaona hapa namaliza mambo yangu au?
Hata hivyo nakuona uko vizuri sana kijana.
Si unaona?
Naona maminyororo minyororo hayo.
Ah, sio minyororo hii cheni ya gharama babu.
Wacha we.
Eh.
Mpumbavu ni babu, mimi babu yako mimi.
Eh?
Hata unaweza kuwa hata bibi yangu.
Nakuuliza mimi babu yako mimi?
Au usitaki sasa tutafuana hapo sasa.
Eh?
Pita wanaume zako niache na mambo yangu.
Kwa hiyo wewe barobaro wewe unategemea kwamba watu wakuandalie jiko alafu wewe uje ulichukue kiurahisi, si ndio?
Ustazi vipi wewe? Afu watu wengine yani hawana sio kama.
Kwa hiyo sharubaro wewe.
Mimi sharubaro si unaona?
Wache na machoni yako bling bling.
Si unaona vipi? Si unaona mimi nang'aa. Mimi sivai maviremba hayo niharibu kichwa cha nini?
Au sio?
Niweke mba kichwani.
Eti eh? Astaghfirullah. Andalie jiko alafu wewe uje ulibebe kiurahisi.
Jiko la mkara gesi.
Kwa hiyo wewe barobaro unamnyapia mke wangu, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe unamnyemelea mke wangu.
Umesema sasa?
Haujanisikia ninavyosema eh? Nakuuliza njoo. Njoo. Hujanisikia ninavyosema? Nakuuliza kwamba wewe njoo. Njoo. Sawa. Kwa wewe unamnyemelea mke wangu, si ndio?
Hamna ustazi.
Eh?
Hamna ustazi.
Unamfahamu huyu?
Sifahamu kwanza unaitwa vipi?
Kwa hiyo wewe unampiga sound mke wangu alafu unamlazimisha. Si ndio eh?
Hamna ustazi.
Wewe uje umchukue mke wangu kiurahisi, si ndio eh?
Hamna.
Kwa hiyo mimi nimekuolea wewe, si ndio?
Hamna ustazi.
Na kwa hiyo kama angelikuwa sio mke wangu pia ungefanya hivyo hivyo, si ndivyo?
Mke wako ni. Kila tu tabidi kama.
Kwa hiyo asiyokuwa mke wa mtu unaona huko una haki ya kumchukua na kumpeleka unapotaka wewe mwenyewe, si ndio? Wewe pumbavu wewe. Nini niambie uko unataka kufanya nini?
Nilikuwa nataka kwenda kusali tarawih.
Na wewe eti
Ustazi, basi nakwambia ukweli.
iwe ni mwanzo na mwisho kumnyemelea mke wangu. Usielewa vizuri. Iwe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho. Nimekuelewa baba.
I said nikikukuta bro.
Unichinje.
Yaani sio kukuchinja tu. Na kumeza mzima mzima.
Au ni mke wa pili.
Naweza nikafanya hivyo pia. Kwa sababu watu kama nyinyi mnagongwa sana mawe mnakufa nyinyi.
Ukikuta baba tena mama.
Oya, tena wewe kafiri wewe. Huyu ni kafiri mke wangu. Mnashindwa kuwa na sala kwa wake za watu. Pumbavu wewe. Ana bahati ningekuwa na uwezo hapa kumbadilisha hata kuwa chura hapa ningembadilisha sasa hivi. Nitakusomea kisomo wewe. Yaani kuanzia ukoo mpaka kuku. Mnabadilika kuwa nyasi. Pumbavu wewe, ngedere wewe, nyani. Tena nyani wa kujitegemea huyu. Sio nyani wa kwenye mabeki, sio tumbili wa kwenye mabeki, ni nyani huyu. Mke wangu amekuumiza? Amekuumiza sehemu yoyote? Kama amekuumiza kupeleka hospitali mke wangu. Pole. Ya hao ni vijana mtaani hapa, wanapenya pia vitu vipi vipi hapa. Sawa eh?
Ha? Hivi huyo. Ah, shikamoo bibi yangu.
Ah, jambo baba.
Ah, sijambo ona. Mali mpya.
Mali mpya.
Nyanya mbichi mbichi.
Mbichi.
Za kachumbari. Nazipendaga hizi.
Hizo nazipenda.
Ah, hatari hatari.
Karibu sana.
Ah, sasa leo kachumbari hatuna nini nyumbani?
Mm?
Si unajua mjukuu wako, nenda kwa bibi wewe, nataka nyanya zake ndo nzuri ndo ile. Nikasema basi usijali nikiani nitalilio. Sasa naomba hizi.
Naomba hizi za shilingi 500.
Za shilingi 500 nzuri nzuri.
Haya, nitakufungia. Ndio nichukue mfuko.
Leo nataka futari nyete nyete.
Leo nataka futari safi.
Futari nzuri nzuri, safi sana.
Bili sasa mimi nakufungia. Unajua hizi kuna za 400 500, kuna za 300 500, kuna za 100 100, nikufungia za shilingi ngapi?
Ah? Sasa bibi yangu kama tunavyofahaga siku zote hizo za shilingi ngapi hizo 500 hizo za nini hizo za ngapi 500 hizo?
Hizi za 400 500. Hizo nikufungie.
Hapo hapo. Nifungie hizo 400 500.
Haya.
Za mchuzi mchuzi zinajua nyekundu nyekundu hizo za mchuzi mchuzi.
Zile nyekundu. Haya.
Yeah.
Asante sana. Ndio nikurudishie change.
Hizi nyanya nzuri sana hizi ngumu ngumu hizi.
Hizi au nikupe na hizi za 500?
Nzuri sana kwa kachumbari. Kesho bwana mama. Bibi na hela yenyewe si najua ya kuenda kwa manati sasa nikinani leo.
Hii bwana hii. Sinajua mambo mengine.
Eh.
Asante bibi.
Asante.
Kesho Mungu akipenda.
Haya, karibu sana.
Bana, leo saumu leo imenichanganya.
Nimefanyaje?
Mbele nilikuwa sioni kabisa. Hii saumu kama ikiendelea hivi, mbona tutaishia katikati watu?
Mwongo. Anisaidie na mimi.
Ushaanza tena.
Hapo asante.
Inshallah. Mashallah. Mke wangu uko vizuri.
Taratibu sasa.
Bana. Ushaanza mambo yako.
Jamani, taratibu basi.
Mtume Muhammad na Bi Khadija alikuwa anapendana kama mnavyopendana mimi na wewe.
Basi mume wangu. Nisikilize basi mume wangu. Unajua ibada eh? Kula kwanza basi.
Kula kweli ni kula ni ibada nako. Sasa lazima tukiheshimu chakula kwa sababu ibada tutulie.
Ndio ule sasa unapunguza kuongea. Unaongea msho uingize. Samaki sio mbaya jamani.
Mimi nakula mpaka miba wewe.
Mpaka mimi kwa paka.
Mpaka nimemzidi kwa uchu. Tulia.
Mbona ongea mazaji sasa? Ukiwa mahali bure baba.
Jamani, mwezi wa Ramadhani ukiisha nishanehemeka. Nishakuwa hea hea mahehe.
Mungu unapata shizo.
Mahehe.
Wacha. Hebu sikia. Hapa ndio tupatiwe ujue. Tutapaliwa kula kwanza basi. Mbona ule samaki?
Namna huyu.
Nakula wapi sasa? Wewe wote bwana punguza wewe. Punguza huko.
Unajua mimi napendaga kula mkia. Sasa ngoja miba ikuhaya. Utajua. Utajua ujui. Na utajua. Umeona?
Ni hakuna namna.
Ni kujikaza. Ni kujikaza.
Mume wangu. Usiitwe. Ukoje vile kali kuja.
Tule.
Hapo tunasema wewe ni mke mkulia sini. Jitahidi mwenzio leo hata kama Mzanzibari uelewe. Ukoje vile?
Nitakupeleka Tanga ukajifunze hapo Zanzibar.
Au sio? Haya bwana. Mimi nafanya tu kazi ya kulisha mwenzangu hata una habari na mimi.
Jamani unafanania wapi huko? Kwa
Kwa nani?
unajua mimi na wewe tunapishana pishana sana misikiti. Unajua Suni msikiti
Ustadhi madhehebu, ustadhi madhehebu wewe wewe.
wa Bondeni kule wana mawaidha ya kuchosha. Unakaa msikitini mpaka unasinzia.
Na wewe mchovu tu mwenyewe.
Mimi
Sio kwamba unaanza tu kufutua hamna kitu hapo.
sisi tunataka mazoezi ya express yale ya pasta pasta nini?
Hilo hilo aibu. Hilo aibu. Haya, hiyo sasa unaenda wapi? Unakuja kulima hapa nyumbani.
Mke wangu, unajua nikikaga muda mwingine msikitini nikikaa namuona kama imamu kapana na mke wangu.
Basi kula sasa, unaongea unakula. Wewe.
Ndio namwaga kurudi mapema.
Mimi sifana nini bwana? Haya bwana tu. Ndio wenyewe unaelekea ukalale.
Tukalala sasa kwenye tarawih bwana. Inaenda kwenye tarawih. Kwa hiyo tutalala sasa.
Ndio urudi saa 4.
Sasa mama tarawih tunajua ile unajua kusoma saa 4 saa 5.
Wacha saa 6 saa 7.
Saa 7.
Sikufunguli mlango.
Hapo utapata dhambi sasa zangu mimi zako wewe.
Sifungui. Sifungui kweli tena. Sifungui mlango.
Tarawih mama, tarawih. Tarawih. Nitampitia shehe mwenzangu pale tarawih.
Basi wewe pitia tu rafiki yako, mimi sijakataa. Mwende. Ila ukichelewa baba, sifungui mlango wangu. Lakini tunajua ni kumi la mwanzo.
Kama 10 na mwanzo.
Hawasomi tarehe nyingi sasa tunaikurudi. Wasoma.
Sasa ndio kama ninavyokuambia.
Ndio ule sasa.
Yule shehe yule.
Kali
Jamani.
wacha.
Na mimi ngoja nijifunze hata upendo kidogo.
Kali ni supu.
Tufungue hata kwenye matunda. Wewe. Jamani wewe. Mtoto akikulia huyo. Acha jipo hebu wewe.
Gati jina la nyumbani hauna sawa.
Wewe makubwa.
Haya tu mume wangu. Ndio kwa unakwenda baba wahi kurudi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم بتحيات المباركة أيها معاشر الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الذين تبعوا شرائع دين الإسلام. أيها الإسلام، أولا أشكر الله تبارك وتعالى مرارا وتكرارا بشعور في القلب محبة على هذه شهر رمضان، شهر المبارك الذي وقع فينا، الشهر الذي أنزله الله تعالى إلينا المسلمين. أيها معاشر الإسلام، اليوم سنعيش على هذه شهر رمضان لنعلم من الفضائل والأمور التي يقتص للمرء أن يتمسك بها، خاصة على هذا شهر رمضان، خاصة على صيامنا. أيها معاشر الإسلام، اليوم في عشرة الثاني، عشرة المغفرة، لابد كل واحد منا أن يعلم فوائد شهر رمضان وفوائد الصوم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم الكتاب العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، ndugu Allah tabaraka wa taala, awali ya yote tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema na amani zimwendee kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao yanapatikana mambo mengi sana, na hasa kabisa tukiwa katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi la maghfira. Kila Muislamu anatakiwa aendelee kama tulivyokwisha eleza faida mbalimbali za somo katika kumi la kwanza, kumi la rehma. Basi mwendelezo ndugu zangu wa Allah tabaraka wa taala katika kuiangalia somo, faida zake na yale ambayo hayafai pia kuyafanya kwa mtu ambaye aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mnamwamini Mwenyezi Mungu mmefaradhishiwa kwa nyinyi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyolazimisha wale ambao waliopita kabla yenu. Kwa jambo la funga ni jambo ambalo limefungwa na waliopita kabla yetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema Katika funga hiyo, baada ya kuwa ametekeleza jambo la kufunga, kitu ambacho mnakuja kukipata la'allakum tattaqun, ili nyinyi mbakie kuwa ni wacha Mungu baada ya kutekeleza funga ya mwezi mtukufu Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, shahr Ramadhan, huu mwezi mtukufu Ramadhan, alladhi ni mwezi ambao unzila fihi alquran, ni mwezi ambao imeteremka Qur'an, kitabu kitukufu, maneno ya Allah tabaraka wa taala, huda linnas, Qur'ani hiyo ambayo ni mwongozo kwa watu, wabayinat, na Qur'ani hiyo ikaja kuweka wazi min alhuda, katika njia iliyokuwa ongofu kabisa, walfurqan, faman shahida minkum shahra falyasum. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote atakaye uona mwezi mtukufu Ramadhani, basi mtu huyo anatakiwa kufunga. Ndugu zangu katika Allah Tabaraka wa Taala, tunakia kwanza kujua mambo somo. Somo ni nini? Somo katika lugha ya Kiarabu ni al-imsak, ni mtu kujizuia anil akli, kunako kula, wa shurbi, na mtu kunywa katika mwezi mtukufu Ramadhani, wa jimai, na wale wenye ndoa kufanya tendo la ndoa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Majambo haya ni mambo ambayo ndiyo maana ya somo, ni kujizuia mambo kama haya ambayo mtu akiyafanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani anakuwa ameiharibu somo yake. Na mambo haya Waislamu tunadiriki kuyafanya, wengine kwa kiburi na dharau, lakini mwenye kuyafanya haya, mwenye kufanya tendo la ndoa katika mwezi mtukufu Ramadhani, basi mtu huyo anatakiwa kulipa fidia ya kufunga miezi miwili mfululizo, ikiwa ni hukumu ambayo anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzao katika imani, tukiwa katika mwezi mtukufu Ramadhani, tunatakiwa kuzilia nafsi zetu katika maadili ya mafundisho ambayo anafundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya inayoendelea hapo anasema, waman kana maridan, na yeyote atakayekuwa mgonjwa katika mwezi mtukufu Ramadhani, au ala safari, au yuko katika safari, fa iddatu min ayyamin ukhra, basi mtu huyo atalipa zile siku alizozifungua akiwa katika safari au akiwa ni mgonjwa katika masiku mengine ambayo yatakuwa yanafuatia. Tuangalie katika hadithi wa Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, Abi Hurairah anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani juu yake akisema, qala Allah azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu amal, kila amali yoyote ibni Adam anayofanya mwanadamu, lahu, ni yake yeye, illa siyamu, isipokuwa funga, fa innahu, hakika funga hiyo ni ya kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ana ajza bihi, na mimi ndiye ambaye nalipa funga hiyo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye analipa funga. Wasiyamu, anasema Mtume, wasiyamu junna, na funga ni hoja, ay wiqayatu minan nar awil maas. Funga ni hoja, lakini funga pia ni kinga ambayo inakwenda kukukinga wewe kutokana na moto, lakini pia inakuja kukuwekea kizuizi cha wewe kuyaendea maasi ukiwa katika somo. Anasema idha kana yaumu sawm ahadikum, atakapokuwa mmoja wenu katika siku amefunga, fala yarfathu, mtu huyo asifanye mambo mabaya, wala yaskhabu, na wala mtu huyo asizungumze uongo katika mwezi mtukufu Ramadhani. Fa in sabaqahu, anasema hakika atakapotukanwa ahadu, mmoja wenu, au katalahu, au mmoja wenu akawa ni mwenye kupigwa hali ya kuwa anasomo, mtu anasema faliyakul, basi wewe uliyepigwa hebu sema basi inni saim, mimi nimefunga. Kwa hiyo mtu anapokuwa somo mwenzio anakuja na kutukana, basi mwambie inni saim, mimi nimefunga. Atakayekupiga basi utakiwe kumrudishia, mwambie inni saim, mimi nimefunga. Na hivi ndivyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khuluf, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema famusaimi, kinywa cha mtu aliyefunga, atyabu inda Allah min rihi almiski, kinanukia vizuri. Pamoja mtu anaweza akaona kutoka asubuhi mpaka jioni hajatia mswaki, akahisi labda kinywa chake kina harufu, na kweli kuna vingine vinakuwa harufu, Lakini Mtume anasema atyabu, harufu hiyo basi ni nzuri inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, min rihi almiski, kuliko harufu ya mafuta ya miski. Kwa hiyo wewe ambaye ulifunga, miongoni mwa faida za somo ni katika hizi ambazo anazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema liswaimi farajatan, mtu aliyefunga ana faraja mbili, ana furaha mbili, yafrahuhuma, ambazo mtu huyo hufurahi kwazo. Anasema Mtume, idha aftara faraja, anapokuwa kula basi mwenye kufunga kwanza huwa anafurahi, huwa anafarijika. Wa idha laqiya rabbahu faraja bisawmihi, lakini pindi atakapokufa na kwenda kukutana na Mola wake atakuwa ni mwenye furaha iliyokuwa kubwa kwelikweli. Muttafaq alayhi. Maneno haya hayana shaka ndani yake, yanapatikana katika kitabu Salihin nambari 218 ambayo ni namba ya mlango wa raqam albab wa raqami, na namba nyingine ni 437 ambapo ndipo yanapatikana maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha ubora wa mtu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi ndugu zangu katika imani, tunatakiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kushikamana na matendo yaliyokuwa mazuri, kuishi na watu vizuri, kuzungumza na watu vizuri. Mambo haya ndiyo ambayo yanalinda somo. Shahawati mbalimbali, vitamanisho mbalimbali hatutakiwi kuwa navyo. Kuna watu wanafunga saumu, lakini unamkuta anakaa katika magenge mabaya, anatizama shahawati za wanawake. Basi mtu huyu atambue kwamba ameharibu saumu yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunatakiwa kuwa na tahadhari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hasa katika kumi hili la maghfira, tufanye wingi wa kuomba msamaha katika yale ambayo tulikwisha kukosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya nyuma yaliyopita, ili kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumi hili ndugu zangu, tukesha usiku tukifanya istighfar mbalimbali, astaghfirullah min kulli jami'i dhunub, tukimwomba Mwenyezi Mungu kutokamana na kila aina ya madhambi tuliyofanya katika masiku yaliyopita. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe katika kumi hili la maghfira, kumi ambalo kwa kweli mwanadamu amlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengi tunamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani, ummati Muhammad tumepewa na Allah Tabaraka wa Taala mwezi huu kwa utukufu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuendelee kudumu nao mwezi huu wa Ramadhani, tuendelee kudumu na saumu zetu katika misingi ya kisheria kama nilivyoeleza katika maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu katika imani, darasa letu la leo tutapenda kulikomea hapa katika machache ambayo tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twende tukafanyia kazi ndugu zangu katika imani, ili tuweze kupata rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maghfira yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga ni ya kwake Mwenyezi Mungu na ndiye anayelipa. Bali insana ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua yaliyo katika nafsi yake. Kwa hiyo mtu anaweza akasingizia labda nimefunga kumbe amekula. Ndio Mungu akasema funga ni ya kwake na yeye ndiye anayelipa. Kwa hiyo kila mmoja akaishi na nafsi yake katika kufuata malezi na misingi tuliyoeleza katika maudhui yetu ya leo, ambayo tulikuwa tukiangalia katika babu ujubu somo, mlango unaozungumzia wajibu wa kufunga shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa bayanu fadlu siyam, na kubainisha fadhila za funga, wama yataallaqu bihi, na yale ambayo yanafatia fatia baada ya fadhila na mambo mbalimbali ya shuruti za somo. Wama alaina illa albalaghu almubin. Nad'u Allah subhanahu wa ta'ala ayanfa'ani wa yanfa'akum ala hadhihi shahr mubarak Ramadan, linajida yawma akhir min shahr Ramadan kay natafarraqa fiha min yawm al-Eid bi'amri Allah tabaraka wa ta'ala. Nas'alu Allah an taqabbal minna innaka antas samiul alim wa natubu ilayka ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma taqabbal minna salatana وصيامنا وركوعنا وسجودنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Asalamu alaykum.
Na nini mume wangu, mbona unalia? Niambie basi, kama kuna msiba useme.
Kiukweli mke wangu, nimeona hata aibu kukutazama kwenye macho yako. Najihisi kabisa mimi ni mkosefu mke wangu. Najihisi kabisa nimekukosea. Tena nimekukosea sana mke wangu. Nimemkosea Mungu wangu na nimekukosea na wewe mke wangu. Mke wangu, mimi ni mtenda dhambi. Dhambi ambayo inanitesa sasa hivi ndani ya moyo wangu. Nilihisi pengine mke wangu nafanya kwa ajili ya kujifurahisha tu katika moyo wangu. Lakini sasa kumbe nilikuwa najikomoa mimi mwenyewe mke wangu.
Nini mume wangu, hujaniambia?
Mimi mke wangu nimekusaliti sana. Sikuwahi kufikiria hili. Nimemkosea Mwenyezi Mungu na nimekosea na wewe mke wangu katika mitego ya matamanio. Sikuwahi. Toka nilipokuoa mke wangu niliapa nitakuwa mwema kwako, nitakuwa mwaminifu kwako na sitotaka nikukosee. Yote hayo nakumbuka mke wangu, niliyaapa. Lakini kumbe ilikuwa ni kazi bure tu. Viapo vyangu ni sawa sana kazi bure mke wangu. Mimi nimezini mke wangu, lakini kuzini kwangu nimezini kutumia macho tu kwa kumtazama mwanamke yoyote aliyokuwa akipita mbele yangu mke wangu. Naomba unisamehe mke wangu. Nimekosea. Nimekosea. Tena nimekosea katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Mimi nimekosa mke wangu. Dunia ya wanawake warembo mke wangu imeniponza. Majaribu yameupoza moyo wangu. Majaribu Yamevunja imani. Sina mzito sana mke wangu. Nahisi na mzigo mzito mimi mke wangu ambao nimeubeba kwenye kichwa changu. Ndio maana nashindwa kukutazama mke wangu. Naona nimekuongopea vitu vingi sana. Mimi ninasema wazi kabisa mke wangu. Ifike mpaka hatua wanawake wengine wanakuja hapa nyumbani, labda wanao nyuma ya nyumba huko. Wewe haupo. Naomba unisamehe. Nimeyatambua makosa yangu mke wangu, nimeyatambua makosa yangu. Nimekosa sana, nimekosa sana mke wangu. Hii funga yangu sio funga thabiti. Hii funga yangu toka mwanzo nimekuwa ni mtu ambaye nilikuwa nikidhini hata pengine katika kwenda swala kwenda kuswali, mke wangu nilikuwa sifiki msikitini mimi. Kwenye tarawih nilikuwa sifiki, nilikuwa naishia huko. Sijafanya mimi chochote katika mfungo wangu mke wangu. Nilikuwa nawasindikiza tu wenzangu mke wangu. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe niweze kufunga upya mke wangu. Niyalipie haya niliyoyatenda katika mwezi mtukufu Ramadhani. Nitafunga miezi miwili mfululizo mke wangu, tafadhali. Nimetambua makosa yangu, tafadhali. Samehe. Samehe mke wangu.
Pole sana mume wangu, najua umeshajua kosa lako. Naomba ufanye toba ya kweli na umrudie Mungu wako. Uache na vishawishi vya wanawake na Ibilisi mume wangu atakupoteza. Mimi sina kinyongo chochote na wewe mume wangu. Nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu, na uachane na vishawishi, na nitabaki kuwa mkeo.
Asante. Asante mke wangu. Sasa naweza nikakutazama kutokana na msamaha wako mke wangu.